Kutoa elimu katika vyuo vya Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo sisi tunafarijika sana kwa kuhudhuria kwake Sheikh Twaha Bane. Jazakallahu khair inshallah. Inshallah nafasi hii ni ya kwako, fali tafadhal mashkura inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, mahujaji watarajiwa wa almanasik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kupata na mimi fursa hii. Fursa kwangu nasema ni adhim na pia ni adim. Ndugu yangu alinitaarifu nije nizungumze nanyi, ilikuwa tufanye jana, lakini ilikuwa kuna tayari jambo jingine. Allah akatupangia leo, ndio siku ambayo ametuchagulia Allah na sisi tumeiridhia. Nashukuru kwamba huko nilikotoka ilikuwa mvua inanyesha kwa wingi. Kibinadamu ilikuwa ni jambo la kukwaza, lakini muda tu dakika 6 tukakutana.
Inshallah.
Darsa ya leo ni ngumu sana kwa sababu ugumu wake unatokana na kuwa tayari zimeshatangulia darasa nyingine kwenye tukio moja, na sijui waliotangulia walipita wakiongea nini na nini. Sura hii inaruhusu kitu tunaita tikrar.
Naam.
Unaweza ukaona linarejewa jambo ambalo pengine ushalisoma, ushalielewa vizuri, usingependa lirudiwe, kwa sababu kwa kweli tikrar inachosha. Lakini kwa kuwa sijui wenzangu walianzia wapi na wamekomea wapi, na hii ndugu yangu Rashid, miaka ijayo kama salio litaendelea kuwepo, nikimaanisha uhai, kuna haja uwe na ratiba yako, kila unayemwita unamwambia wewe utafanya hili, ili kuwe na mtiririko mzuri.
Naam. Ndiyo. Naam. Inshallah. Amin inshallah.
Kweli mtu akwambia wewe sema tu kama ulivyosema sasa hivi, wewe hatukupangii, umeweza kuongelea mambo ya ndoa. Naweza nikaongelea mambo ya ndoa, huwezi kunikataza, usiniambie wewe hatukupangii.
Inshallah.
Taeleza tu ndoa na hija basi. Ala kulli, kwa kweli ningependa tu kwa maana hiyo tuvumiliane. Lakini la tatu nigusie kwamba mliopo mna bahati kubwa sana. Yaani nyinyi ambao tayari mliamua mwende hija na mko katika utaratibu wa safari, bali mnasubiri tu mipango ya Mwenyezi Mungu ifike hiyo tarehe, mna bahati kubwa sana kwa sababu Waislamu wale wengi hawajahamasika kufanya hija. Mimi siamini sana kwa tatizo la hija ni pesa. Siamini sana, ingawaje zinatakiwa pesa, lakini ufinyu wa idadi ya watu tulionao hautokani na kutokuwa na pesa. Watu wana pesa, wanafanya mengi sana, na mengine ya kipuuzi, mengine ni madhambi, na wao ni Waislamu kwa kutumia pesa hizo hizo. Lakini mtu ukimtajia habari ya hija anaona la. Tunatia mashaka pia upande wa imani zinalegalega. Ndugu yangu alinigusia baadhi ya vitu kama vile elimu hii ya hija nayo watu hawajajua, ni katiki kweli. Lakini pia na viongozi wa hija baadhi yao wanachangia, kwa sababu wengine matapeli, wengine malaghai. Mtu ashasikia mwenzake hija yenyewe tawafu imeishia airport pale, ana hamu tena. Kwa hiyo kwa kweli tumechangia vitu mbalimbali kukwaza hili jambo, lakini kwa kweli sasa ikitokea katika mazingira finyu kama haya, wewe Mwenyezi Mungu amekupa ujasiri na uwezo ukaweza kuwa safarini, kesho kesho kutwa utakuwa safarini, Ni jambo la kushukuru na ni jambo la kumrudishia shukrani Allah kukuwezesha akakutoa mashaka yote hayo, akakutoa hofu zote hizo, uoga wote huo, ukaamua kufanya hivyo. Lakini pia jingine, mko na mtu bado afya yake inaruhusu, ni kijana bado, labda kama utataka kumuita mzee litabidi useme mzee kijana. Ni watu ambao mtu muwazi unaweza ukamwambia bila hofu na yeye akakwambia. Kwa kweli ni jambo zuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nitasema yangu machache, lakini kwa kuwa sijui mlipoanzia, mimi itabidi tu niseme sote tuko katika msafara wa ibada ya hija. Tutahitaji kujua utofauti wa safari hii na safari nyingine. Eneo la kwanza ambalo huwa tunafeli katika ibada za hija, kutojua utofauti mkubwa wa safari ya hija na safari nyingine. Lakini pia kutojua utofauti wa miji hii ambayo tunaiendea, Makka na Madina, na ilivyo miji mingine. Ukiingia Makka kama vile unavyotalii mji wowote mwingine usiokuwa Makka. Ukienda safari ya hija kwa hisia na mitazamo kama safari nyingine, huwezi kufanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri hata kama umeelekezwa namna gani. Unatakiwa uende Makka ukijua ninapoenda ni mahala tofauti kabisa. Si kimajengo, si kiardhi. Unaweza kukuta ardhi yetu nzuri ya kijani na kule ni mawe mawe tu, miamba tu, lakini sio hiyo. Wewe unatakiwa uende ukiheshimu kwamba huu mji, miji yote hii inapewa hadhi na watu. Watu wenye mamlaka zao wanakaa wanasema, kuanzia tarehe ya leo Singida itakuwa na hadhi ya jiji. Basi hakuna wa kugoma. Huwezi kusema itakuwaje bwana, mijiti mipori ile mnaita jiji. Wakishasema wao limepita. Kweli si kweli? Lakini Makka al-Mukarrama hadhi hii kaipa Allah mwenyewe. Sasa huo ni utofauti mkubwa. Hakuna mji wowote duniani uliopewa hadhi na Allah ukapewa heshima kwamba mji huu ukiingia usifanye hivi, marufuku hivi. Hakuna zaidi ya Makka al-Mukarrama. Sasa cha kwanza unachotakiwa, mbali hayo mengine kutufu kwenda sai, ujue kwamba naingia katika mji wenye heshima kubwa na hakuna duniani kama huu. La, kwa maana hiyo sasa we usiangalie watu. Utakuta watu kama wale ambao wako huku wastaarabu, na si ajabu Allah tustiri ukakuta hata washenzi. Sasa usiangalie kumbe hivi bwana, si afadhali Manzese, tayari ushaumia. Huwezi ukifananisha Maka na Manzese kivipi? Wewe chunga adabu zako, heshima zako, kwamba huu ni mji wa Allah, ameupa hadhi mwenyewe, na kwa kila mwaka kuna utaratibu anapokea watalii wake wanauzuru huu, kwa kuwa ni fardhi na sio hiari. Na mimi na wewe ni bahati kubwa kwetu kuwa ni miongoni mwa hao wanaozuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu unaanzia wapi? Kwingi tu. Assalamu wa rahmatullah. Makka al-Mukarrama kabla haujawa mji ni jangwa tu. Allah mwenyewe alimtuma Ibrahim salatu wassalam auendee uwanda huu na afanye dua kuombea khairati eneo hili. Ibrahimu alifanya hivyo. Allah tabaraka wa taala anasema akimnukuu Ibrahim aliposimama eneo hilo akaomba, Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi ij'al hadha baladan amina. E Mola mlezi, na kuomba jalia eneo hili, ukanda huu, nijalie nini? Baladan amina, uwe mji wenye amani. Jalia, tengeneza asbabu unazozijua mwenyewe, lakini mwisho yote pawe na baladan amina. Kuna na mengi kule ya kuwaombea watu riziki na kadha, lakini sio mahala tunapokusudia. Imekwenda hivyo na dua ikakubaliwa, na kweli Maka ikaja ikawa mji. Nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alayhi salam huyu huyu anakuja mara ya pili, anaombea mji sasa. Sasa ushakuwa mji, anauombea Rabbi ja'al hadha albalada, e Mola, na kuomba Mola mlezi, jaalia mji huu, Rabbi ja'al hadha albalada aminan, jaalia mji huu uwe ni mji wenye amani. Utaona kwenye hatua zote amani iko katika kinywa cha Ibrahim alayhi salam, na ndio kitu ambacho utakikuta hata wanavyoni wetu wanapotaja masharti ya kumlazimu mtu ahiji, mojawapo utakuta njia iwe ni salama. Huwezi kwenda mahala aidha kwenu au uendako maroketi yanarushwa. Roketi inafikia wakati haichagui bodi hii ya ndege ya abiria au ndege ya kivita. Imekwenda ukawa mji uko hivyo. Allah tabaraka wa taala akambainishia michoro ya wapi Alkaaba ijengwe Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Wanatuambia wanavyoni ilikuwa ilianza si na malaika, lakini hatimaye akatokea kutokea ikafifilika, lakini akambainishia Ibrahim. Tunataka uone utofauti. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipombainishia Ibrahim alayhi salam makana albayt, mahala inapotakiwa Alkaaba kujengwa. Humu ni nyumba gani? Ni eneo gani? Awe mchora ramani ni Allah jalla waala. Ni nyumba gani na mahala gani jengo hilo? Ibrahim anakuwa ndio mkandarasi wenyewe wa kujenga. Wapi unapata? Hakuna, ni pale tu. Wa idh bawana, kumbuka tulipombainishia Ibrahim, Mtume Ibrahim, makana albait, mahala pa kujengwa nyumba hiyo Alkaaba ni hapa, jenga hapa, pitisha humu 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 mpaka mwisho. Kwa Ibrahim akajenga nyumba, ndio hiyo itaitwa Alkaaba. Wale ambao washaiona wataendelea kuiona, na wale ambao bado Allah ataturuzuku tutaiona na tutaishika, tutaigusa, tutaizunguka. Sasa nyumba hii ikishajengwa, mtu huyu huyu anatumwa na Mwenyezi Mungu. Nyumba ishajengwa, anamtuma mtume wake atangaze, atoe wito, watu watoke watokako waje hapa. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu kokote waliko duniani. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji hapa. Mtiririko, eneo limeombewa, jengo limeombewa, sasa wito watu waje hapa. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Riwaya na mapokezi ya kiilmu yaliyo sahihi yanasema Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alishangaa mno. Angemwambia watangazie waumini wale waje hapa, ingekuwa anajua waumini ni kina nani. Lakini waadhin fi nasi, watu. Nafikaje? Natumia teknolojia gani ujumbe huu ufike kwa watu, sio mtu? Allah kwa njia hiyo ya wahai alimwambia jukumu lako ni kutangaza, watafikaje hiyo niachie mie. Kwa maana ujumbe utafikaje kwa watu? Manake ujumbe huu lazima ufike kwa waliopo duniani wakati ule na watakaozaliwa mpaka kiyama kitasimama. Lazima huu ujumbe ufike. Unafikaje? Akamwambia ni wajibu wako kutangaza, na hiyo ni kazi yangu mimi kuufikisha ujumbe kwa kila mmoja. Kwenye aya hii Allah anazidi kutufahamisha alipomwambia huyu bwana tangaza, waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Maana ya kuhiji, kuhiji ni kutekeleza ibada ya hija. Kuhiji maana yake nini? Ni kufanya safari kutoka ulipo, mguu mosi mguu pili, una baiskeli, kwa miguu, kwa ndege, kwa jahazi, kwa mtumbwi, na kama wale jamaa zangu kwa ungo, utakavyojaliwa. La msingi ufike kule. Allah akasema yatuka rijalan, na kuhakikishia hivyo, yatuka rijalan, watakujia watu kwa miguu, wakitembea kwa miguu. Si rijali kwa maana wanamume, hapana. Rijalan, watakujia ilhali wanatembea kwa miguu. Maana yake kuna watu wengine hapo El-Kaaba sio mbali sana kuhitaji vyombo vya usafiri, lakini kuna wengine watalazimika wapande wanyama, mapikipiki, madege na magari na kadha. Wa ala kulli dhamir, na wengine wakiwa wamepanda kila aina za wanyama, wanyama waliokonda, si kwa maradhi, hapana, kwa masafa marefu watokako. Adhamir ni mnyama aliyekonda kutokana na athari za kutumia mwendo mkubwa. Tunapotaka tufikie, anasema Jalla wala, yatina, watakuja hapa Makka, min kulli fajjin amiq, kutoka kila sehemu ya mbali huko. Na kweli ukiwa pale, Wachina utawaona, Wafaransa utawaona, Wataliano utawaona, Waarabu utawaona, Wahindi utawaona, Wazungu utawaona, Wajapani utawaona. Kwa kifupi, makundi yote ya watu utaona pale. Mtatofautiana, hawa wengi sana kuliko hawa. Utawaona kiasi kwamba utajiona kumbe mimi mpuuzi ndio kwa siji huku. Wanakuja hawa wote hao. Maanake sisi kwa ujinga wetu na maasi yetu, ukiona mtu anafanya sana ibada mpaka anasali, unaona kama kaishiwa bwana, ashafulia yule, maisha yamemwisha. Lakini ukienda pale unamuona mtu ameweka hivi Allahu Akbar kama muda wa sala, wewe umeinuka umeswali rakaa mbili umemaliza, yeye amekaa tu hivi. Yuhai kweli yule, yuhai, analia. Ukiuliza utaambia yule ndio waziri mkuu wa Canada yule. Hata waziri mkuu pia ndio. Sisi tumewekea hizi hija ni kama ibada za madarueshi darueshi, watu wanyonge wanyonge hivi. Lakini pale utaona watu, utaambia yule ndio generali kadha, yule kadha, yule kadha, yuko pale. Kumbe mimi niwaacha kuabudu, niwaacha kuja huku, kumbe ni mjinga fulani tu. Bali hata kama shetani wako anakudanganya udhanie Mungu ana shida na watu, utaona Kama kweli ingekuwa na shida, mijitu yote hii sinamtosha mie nini? Mpaka utafikia wakati hivi mimi kweli hata nikifanya fanya hivi anajua kama nafanya kitu. Utajiona we mdogo mbele ya Jalla waala, ambapo kwa sasa unajiona we mkubwa sana kwa visenti vyako, kwa hizo ndururu zako, watu mpaka wakupinde kwa maslahi yako mwenyewe. Unaenda Uchina kila wiki, lakini kwenda hapo hapo ni kwa madege haya makubwa mnaopanda masaa 8 tu, masaa 8, labda upite ruti nyingine. Lakini kama itatokea direct flight da Jidda, masaa 8 tu umefika. Wakati mtu atume masaa 12 ndio wapi, si Indonesia, ndio Copenhagen, kwingi yuko angani tu. Lakini hiyo hana hoja. Anarudi na kusifia, bwana kule kuna hivi, bwana kuna hivi, kule bwana hata vyura wanauzwa mahotelini. Mtu mmoja ananisifiria, anambia Canada ukitaka uvuliwe shati ingia hotelini uode supu ya chura yule wa kijani yule. Uulize bei mapema, vinginevyo utashindwa kulipa, shati utaliacha hapo. Sasa unanisifilia kitu gani? Ukimwambia Maka ushakwenda, huko sijajaliwa. Nini? Sijajaliwa. Huku umejaliwa, huku hujajaliwa. Imani imekuwa finyu. Allah anasema yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka kila sehemu za mbali, watakuja tu. Hapa ndipo lilipo somo. Wanafata nini? Liyashhadu manafia lahum, wanakuja hapa ili washuhudie, wahudhurie manafia lahum, ibada yenye manufaa mengi kwao, sio kwa Mungu. Kwa Mungu, man amila salihan falinafsihi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hawana shida. We nani? Kitu gani? Kidubwasha gani? Liyashhadu, ili washuhudie, wahudhurie manafia lahum, ibada yenye manufaa mengi kwao. Manafi ni wingi wa neno manfaa. Sasa hapa ametaja manafia lahum. Alipoulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na yeye kwa tazkia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni gwiji wa tafsiri, yeye kasema ala, ehe, jueni innaha manafiu dunya wal akhirah, hija ina manufaa mengi ya dunia na akhera. Wewe unaona unatumia visenti vyako, lakini kuna manufaa mengi ya dunia na akhera ambayo mtu anayapata. Mwenyezi Mungu kwa makusudi, wewe utaona ile Kaaba, kijengo kile cha mraba, matofali toka enzi hizo, hata ikibomoka matofali, lakini jengo lenyewe hadhi yake ni hiyo Kaaba, limefunikwa tambara jeusi maalum kabisa, lakini kwa maelekezo ya Allah dunia nzima inafaidika na jengo lile, dunia nzima, haijalishi Waislamu au si Waislamu. Allah anasema jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama, Allah kaifanya al-Kaaba ile ni nyumba tukufu, qiyaman linnas, inasimamia mambo ya watu ile, watu wanaishi kwa al-Kaaba.
Alhamdulillah.
Wasuudi ukimalizika msimu wa hija, wenye magofu yao nini, wanapata maisha ya mwaka mzima kupitia pango tu. Airlines duniani hizi, haijalishi British ya Fransa za makafiri hizo, wanakuwa na ruti nyingi duniani kwa ajili ya mahujaji. Wanachokifuata kile kidude unachokiona tu, kama si kile, nani anaenda kule fuata nini? Hakuna twiga kule wala ng'ombe mwitu wala pundamilia, unafuata nini? Lakini Allah kaiweka ile, anasema jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama qiyaman linnas, ile inasimamia mambo ya watu, mambo ya watu yanawaendea watu mambo yao kwa kijumba kile. Sasa usiseme ikiwa hivyo siendi ni wakomoe, hapana.
Pamoja na kuwa wanafaidika, ndo anakuambia na wewe nenda. Na ukienda kule kuna manufaa ya dunia na akhera utayachuma. Mbona ninatumia? Tumia tu, kwani kuchuma mpaka uingize hela? Wewe tu akili yako ya kawaida unakupata ni kule kuwa na hela wakati ule, lakini Allah zaidi ya hela. Yeshasema nenda liyashhadu manafia lahum, ili watu wakashuhudie, wahudhurie ibada yenye manufaa kwao. Na kama tulivyoashiria aina zote za wito wa hija, hakulitumia neno enyi wauminu, enyi Waislamu, enyi wacha Mungu, enyi maustadhi, enyi mashaikhi. Katumia neno watu, kana kwamba wangetokea makafiri wakauza hata si asema hata nyie, lakini hija sasa ukiingia kule ina masharti yake. Ni namna ya kuwaita watu kiukarimu. Ukifika pale unaambia bwana, masharti kweli, tangazo hilo wote mnaalikwa, lakini masharti hapa uje na kadi hiyo, masharti hapa usivae kanda mbili hapa, masharti hapa usivae jinsi jengo hili, masharti hapa. Sasa kama kwamba Allah sema hii hija ni ya wote, wewe kama una shida labda kafiri, silimu tu mara moja, kwani Uislamu unauzwa? Kutamka shahada kuna ada inayotolewa. Kana kwamba nataka mje wote mfaidike hapa. Kama wewe unakwazwa na ukafiri, silimu. Tatizo liko wapi? Kama unakwazwa na unafiki wako, achana na unafiki. Mimi ningetamani wote mje. Ndio maana linatumika kila utapokuta ya hija lazima itakuwa inazungumzia neno nas. Kwa mfano, waadhin fi nas. Si umeona hiyo? Jaala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Harama qiyaman lin-nas walillahi ala nas. Hukuti inataja habari ya umini, kuonesha kana kwamba ikiwezekana nyote njoni, kama mchujo utajulikana baadaye. Sasa wewe Muislamu ambaye ndio mwenyewe, na hasa wewe mwanamke, sababu ndio wenyewe sana, ukisoma ibada ya hija utakuta wao ndio wenyewe sana, ndio wenyewe sana. Mambo yote haya ni hawa mama ule na kichanga chake pale ndio chanzo chote hicho. Na mpaka kesho kutwa utaona katika nguzo za hija mlizosoma mojawapo ni asai baina Safa wal Marwa. Hii ni kuhuisha na kuenzi hangaiko la mama Hajar. Kichanga kinalia pale karibu na Alkaaba, kinasukuma miguu, yeye anahangaika, anapanda huku Safa, anaangalia labda nitaona mahala ishara ya maji ya Rabbi, angalau mahali sikivyota vijani japo kwa uchuro uchuro hivi, maana kijangwa. Anaenda mpaka huku Marwa kweupe, anarudi tena huku mpaka zikafikia mara hizo saba, akaona wacha anarudi, anakuta kitoto kimesukuma miguu pale alipokiacha. Viguu sio kalveta, si boroduza, hakuna viguu, na maji yanachimbuka. Maji yanafanya nini? Yanachimbuka. Sasa hili jambo alolifanya huyu mama, Allah sema lazima muenzi hiyo juhudi ya huyo mama, na naweka kuwa ni nguzo. Usipofanya hivyo hija hakuna. Urande na wewe vile vile unakuja toa Safa
Marwa.
na utatembea sana, ni ndani ya msikiti, lakini ukimaliza ile umetembea zaidi ya kilomita 3 na pointi kadhaa. Sasa turudi kwenye maelezo ya msingi, ni kwamba hii ibada Allah ana vitu na makusudi yake aliyokusudia kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine, kwa sababu ni ibada pekee ambayo tuna dozi ya aina moja. Kwa mfano ukija kwenye funga tunaambiwa tu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, lakini haikuwa funga zao mwezi wa Ramadhani. Hatuna ushahidi kwamba watu wa Nuhu walifunga Ramadhani, watu wa Shuaiba ilikuwa Ramadhani. Itakuwa ni funga, lakini pengine miezi kadhaa mingine itakuwa funga, lakini masiku ni tofauti. Lakini alivyofanya tawafu Ibrahim ndio utakavyofanya wewe, alivyofanya Safa na Marwa Ibrahim na wewe utafanya hivyo hivyo. Yani hatuna takriban ibada ambayo tunaenda sawa kwa sawa katika kila hali, ila hii ya hija. Aliposimama Arafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaenda hapo hapo Arafa.